Badu. We are back. Welcome back to Stories of Theo. I'm so excited today. I'm so happy. Anyway, my friends, ushawahi uziwa kitu ya kuiba ama kitu yenye si yako? Let me give you a story. Now, kuna huyu jamaa alitaka kununua shamba Nakuru town. Akatafuta watu wa kumuuzia shamba, akatafuta watu wa kuuzia shamba, akapatana na broker mmoja. Huyu broker akamwambia, niko na shamba mahali mzuri. Actually hiyo shamba imeshikana na hospitali. Yeah? Jamaa kusikia hivyo, kabalbu kakalit. Ting! Kumbe nikanunua hii shamba, naweza ila jenga kafamasi kadogo hapo, ama nijenge kamochari hapo kando. Unajua niko kwa shamba, nimeshikana na shamba ya hospitali. Nikijenga kamochari hapa, in case kufanyike vile kunafanyikaka huku ndani, atakuja afanye nini? Wanaleta hapa ndani. Mimi na hapa, hiyo ni kazi mzuri. Twende nionyeshe shamba, akaambia jamaa wake. Yeye na mkuu na huyu broker wakaelekea kwa ofisi kwanza kuongeongea. Broker akamwambia, sasa I'm a little bit busy today. Can we go tomorrow? Tukaona hiyo shamba. Jamaa akamwambia, no, no, it's okay. Tunaweza enda kesho. Now I'm not in a hurry. It's a prime land, we can go see it tomorrow. If you're sure it's there, tunaweza enda kuiona kesho. He, hivyo ndivyo kulifanyika. Imepea huyu broker masaa ya kwenda kufikiria sasa. So the broker anaenda. There is a mortuary there. Kwa hiyo shamba kuna mochari iko Nakuru hapo kwa hospitali kuna mochari. So the broker decides, nitaenda kwa mochari niangalie familia zenye zinachukua mwili. So he went, so the mortuary attendant akamuuliza, hey, kesho kunaenda aje? Kuna jamaa anatolewa hapa saa 2 asubuhi, anakaa anakaa anakaa, wanaenda Eldama Ravine. Okay, jamani wa Eldama Ravine, anaenda kuzikwa Eldama Ravine. Okay. Ehe, ameuawa na nini? Alipata accident. Oh, ni accident eh, sawa sawa. So the broker goes back home ama to his office, calls the guy again. Hey, bwana Wafula, habari gani? Sasa tunaweza enda kuona ile shamba kesho. Wafula is like, kesho saa ngapi? Saa 2 mapema, kwa sababu nafaa kukimbia mazishi fulani ya rafiki yangu. Anazikwa kesho na bado juu iko hapo, it will be okay to I kill two birds in one stone. Niende nione rafiki yangu akitolewa mochari na tuende wapi? Tuende tukaone shamba. It's actually next to the mortuary. Wafula akisikia hivyo damu inachemuka akiimagine, yani shamba yangu itakuwa next kwa mochari, na nimeambiaga tu naishi kusema nitaunda mochari yangu, kumbe chance imejileta wapi? Pale pale. Wafula akarauka asubuhi mapema na gari yake, akakuja akachukua ule broker wetu, broker huyu tumuite kama Kimotho. Akachukua Kimotho, waona Kimotho wapi? Hadi Nakuru mochari. Kimotho akamwambia hatutaingilia kwa gate ya shamba kwa sababu hapo unless tutoanishe tukate fence. Tutaingilia tu kwa hii ya mochari pole pole tu tuone mwili alafu tuingie kwa shamba. So that is what happened. Wakaenda wakapark gari vizuri hapo nje ya mochari, wakaenda pole pole hadi ndani, wakaenda. Kimotho was so sad. Amepoteza rafiki yake. Kimotho amepoteza rafiki yake pale kwa accident. So ako pale very sad face. Nasikia vibaya sana, I've lost a very good friend of mine. Really supportive guy. Huyu jamaa alikuwa afanya deals na yeye, nimemuuzia mashamba mingi sana. He is so devastated. Hata ungeiona. Wafula na yeye kuangalia hivyo anaona yenyewe jamaa amepoteza rafiki. Wakaingia and Kimotho started shedding tears. Wakiona mwili, they were viewing the body. Kimotho was shedding tears. Wakatoka. Wakaenda wakavuka fence. Wakaingia to the next parcel of land still in belonging to the hospital ya Nakuru. But wakaingia wapi? Wakaingia to the next land. Bado ni ya hospitali hiyo shamba. Wakaanza kuzunguka shamba. Security akiwa huko akiangalia, anadhani these guys they are mourning. Wafula anatuliza nani? Kimotho waache kulia. Kumbe in real sense Kimotho anapimia Wafula shamba ya hospitali. Watu wangu. Talk about a con. Wakapiga raundi, wakapima shamba vizuri. Wafula akasema ameridhika, akaanza hata kuimagine zile vitu watajenga, ama nijenge pia hospitali yangu hapa tufanye competition. Hapana. Kwa sababu kuna ready market ya hospitali, wacha mimi niunde mochari ama niunde pharmacy. Ama niuzie hospitali pia mimi.
Tutafikiria hiyo story. So they went back to the office, wakaagree wa finalize details before Kimotho wakimbie mazishi. And that is what happened. They finalized. Na kwa sababu hii shamba iko town katikati, pahali very prime, hey, jamaa aligongwa kichwa kama nyoka. An acre aliuziwa almost kitu, let's say 10 million. No, I don't think it was 10 million, but close to that amount. Amegongwa vizuri. Lakini naye haoni ikiwa issue, shamba iko town. Kwa hospitali. Next zimeshikana tangu wewe. Hapa ni pahali panaweza kutengenezea pesa. This is a gold mine. Wafula akabaki hapo ajiambia, haki ya nani nakwambia hii kitu. Hey, leo nimepata kila kitu nilikuwa nataka. Nitajenga. And true to Wafula's word, tomorrow morning, the next morning, Wafula ametuma lori kama tatu za mawe, moja iko na mawe, ingine na mchanga, ingine na nini, na watu waende wachimbe huko hivi. Lori inaingia bana, soja wa mochari amekaa anashindwa, ala. Kwani hospitali ilikuwa ijenge kitu ingine pale na iniambii? Sijapewa memo. Akaamua kwenda kuuliza madereva, oya, hii mawe mmemwaga hapa ni ya nini? Ati hapana, nasikia hapa panajengwa. Panajengwa nini? Hatujaambiwa sisi, tumeambiwa tukuje tu tumwage. Mwenyewe ako wapi? Ako nyuma na gari anakuja. Wafula anakuja akidrive gari yake, anasimama, anatoka. Hizo mawe mumwage pale. Mchanga iweke tu papo hapo. Hapo tu iko sawa kwa sababu ndio isisumbue mafundi kukuja. Soja, wamekuja kujionea mjengo. Hey, soja tells him, mjengo gani? Wewe ni nani? And Wafula says, mimi ndio mwenye shamba huko. Hii shamba ni yangu bana, nilinunua jana. Ana niko na title deed. Ati? Title deed ya shamba ya hospitali ukiwa umetoa wapi? Now, Wafula ameanza kusikia kajasho fulani kanatiririka, ati shamba hii shamba si hospitali ni yangu. Anaambia mm-mm. Naona hii shamba hadi huko ni ya hospitali. Actually, nasikia kunataka kujengwa wards na other departments za hospitali kwa hii shamba na ile ingine next. Sasa hata nilidhani ni wewe unakuja kujenga. Hapana. Shamba ni yangu. They went kwa polisi wakapelekana, and Wafula realized painfully that amepoteza pesa. Amekoniwa, ameuziwa hewa. Watu wangu. Sasa kwanza huyo hakuwa ameuziwa hewa, alikuwa ameuziwa adjacent to the mortuary. Wafula lazwa pahali pema. Wewe now, watu wangu. When you're going to buy land, do your due diligence. Usiende tu kurugushu. Usitrust every broker. Kuna wale trusted brokers, wale watu wamepitishwa, unaona yenyewe this guy, we have seen the previous works. Then do your due diligence na kale kashamba umepelekewa, angalia vizuri. Usikute umeuziwa hewa bwana kama Wafula. Utauma nje, you will bite outside. Hey! Tupatane pale YouTube. Asanteni sana kwa kuview. Let's meet there on YouTube. We meet on Facebook, we meet on TikTok, we meet Instagram. I love you guys. Stories are there. We out. Peace.